Unaona uvuvio wa Roho Mtakatifu leo utatembelea upande wako. Sema leo ni zamu yangu. Sema leo ni zamu yangu. Jana ilikuwa zamu yao, leo ni zamu yangu. Leo ni zamu yangu. Unajua nikwambie jambo, mambo ya Mungu huwa ni tofauti na kufundishwa darasani. Na mambo ya Mungu ni tofauti na degree aliyonayo mtu. Na mambo ya Mungu ni tofauti na cheo cha ofisini. Yaani mambo ya Mungu, lile linaloonekana la kijinga ndilo lililo na baraka. Na mambo ya Mungu, yule anayeonekana hana kitu ndiye anayeinuliwa. Na mambo ya Mungu, yule anayeonekana anaenda akata tamaa, anaenda akata roho, ndiye anayepewa uzima. Na mambo ya Mungu, aliyezaliwa kwenye umaskini, akakulia kwenye umaskini, akaolea kwenye umaskini, huyo ndiye anayezeeka akiwa tajiri. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea utajiri leo. Pokea utajiri leo. Haleluya. Nataka Roho Mungu ananiambia nikiinua mkono sahihi, na wewe ukiinua mkono wako, kuna neema ya pesa unaipokea. Pokea pesa. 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 Haya, kadri unavyotikisa ndivyo unavyofungua milango ya hela. Kadri unavyotikisa ndivyo unavyofungua milango ya hela. Luka, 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 unatikisa. Luka, luka, unatikisa. Luka, luka, unatikisa. Luka, luka.
Sisi wengine kama wena wazimu, kama wasiojiheshimu, kama watu wasiokuwa na staha, lakini katika ulimwengu wa roho tunatengeneza wingu jipya. Wenye hekima wanasema unayemuona mwenda wazimu hemani mwa Bwana ndiye mbarikiwa machoni pa watu. Maana kuna ule utanashati, ukitoka hapa barabarani sasa unaanza kujinyumba. Alafu wakati huo sasa unawaonyesha watu kwamba sasa unatoka wapi? Kanisani. Hapo umebeba kitabu, bado hakijawa na thamani kubwa. Ndio maana mimi ambaye pamoja na Mungu anavyonitumia, ninapofika madhabahuni kwake, najua kuna saa ni wakati wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Kwa maana najua kadiri ninavyocheza na kulitukuza jina lake ndivyo anavyoniongezea upako. Kwa hiyo wewe ulioko mahali hapa, kama unataka siku ya leo iwe ni siku ya tofauti katika maisha yako, tikisa mwili wako kama mwenda wazimu.
Sitasikia kwa wengine, naisubiri zamu yangu. Sitasikia kwa wengine, naisubiri zamu yangu.
Ule ukuu wa Mungu. Amen. Sasa tutapiga makofi kwa 7 factorial. 7 7. Ninachompendea Roho Mtakatifu, hakuna mlokole ambaye hajawahi kuongea Kiingereza. Roho Mtakatifu akishuka, kila mlokole huwa anaongea Kiingereza. Amini usiamini. Sema 7 factorial in the name of Jesus of Nazareth. Hallelujah. 7 factorial inakwenda hivi. Haya, tunaanza sasa. Tunafanya mpaka 7. Amen. Haya, nyosha mikono yako kwanza, nipe baraka.
Nani anabisha kwamba leo utafunguliwa? Nani anabisha kwamba kuanzia leo hautakuwa tajiri? Nani anabisha kwamba leo sio siku yako? Kaa kwenye kiti chako cha baraka. Haleluya. Nawapenda sana. Nipo mahali hapa kwa sababu Mungu amenituma nije nifanye jambo kwa ajili yako na kwa ajili ya wale wote ambao unataja majina yao sahihi moyoni mwako. Kama kuna mtu amekuumiza, kanyaga chini, sema na kwa chini. Mimi sasa nambeba Mungu wangu. Kama kuna mtu amekutendea mambo mabaya, tema tu mate chini, mwambie anakutema wewe ni shetani tu. Mimi hivi sasa nina Mungu wa Ibrahimu yuko ndani mwangu. Kichwa sema shetani toka. Sema shetani toka. Sema wewe sio Mungu. Hautakamata baraka zangu. Ngoja nikwambie jambo moja. Najua kwa nini watu hawabarikiwi. Sio kwa sababu Mungu hawabariki. Ni kwa sababu ya vile ulivyoviweka kichwani mwako. Kile kinachokaa kichwani mwako ndicho unachokitendea kazi maishani mwako. Leo tunakwenda kuangalia kitu ambacho kinaitwa mtazamo mpya. Haleluya. Mtazamo mpya. Napoongelea mtazamo mpya, maana yake ni kwamba kuna mambo nilikuwa ninayaona hivi yalivyo, kuna vitu nilikuwa naviona hivi vilivyo, kuna shida nilizonazo katika maisha nilikuwa naziona kama jinsi zilivyo. Kuna watu walioniumiza nilikuwa nawaona kama jinsi walivyo wakuu, walivyo wenye uwezo, walivyo wenye kunitoa machozi. Mtazamo wangu ulikuwa uko kwenye yale walionitendea wao, lakini leo mimi nageuza mtazamo kutoka walionitendea wao na kwenda kwenye mtazamo wa Mungu ananitendea nini kuanzia leo. Ndio maana nikikwambia katika ulimwengu wa roho kwamba yeyote aliyekaa mahali hapa katika ibada hii atikise kichwa chake aseme kuanzia leo kichwa changu hakitakaliwa na shetani. Tikisa, sema kuanzia leo kichwa changu sio chumba la kuzimu. Sema kichwa changu sio chumba la mawazo. Sema kichwa changu sio cha kubeba machozi. Sema kichwa changu sio cha kubeba mawazo ya umaskini. Shakarabusa. Nasikia mbingu imeshuka. Kila nitakalo litamka leo ukiliitikia, ndani ya siku 7 Mungu atakupa jambo ambalo litakuwa ni la ajabu sana. Kuna watu watalala vitandani wataamka wamepona. Kuna watu watapigiwa simu kupewa hela. Kuna watu watasamehewa madeni leo kwa jina la Yesu. Kuna watu ndoa zao zinapona kwa mamlaka ya Yesu.
Prophesy, man of God, prophesy.
Wakati ambao unapojinyenyekeza mbele ya Mungu, onekana mjinga kuliko walioonekana wajanja darasani.
Sema nabii wa taifa.
Nikwambie jambo moja. Elimu inatoka kwa Mungu.
Amina.
Fedha inatoka kwa Mungu.
Amen.
Uzima unatoka kwa Mungu.
Amen.
Dhahabu zinatoka kwa Mungu.
Yes.
Nyumba nzuri inatoka kwa Mungu.
Amen.
Watoto wenye akili wanatoka kwa Mungu.
Amen.
Magari yanatoka kwa Mungu.
Amen.
Mchumba anatoka kwa Mungu.
Amina.
Kitanda kizuri kinatoka kwa Mungu. Tikisa kichwa, Mtakatifu.
Amen. Amen. Yes.
Leo baraka za mtu za thamani ya ibada yake ziko kwenye kuacha kiti chake na nguvu iliyo katika miguu yake.
Uh-huh. Amen. Mm. Amen. Sema nabii wa taifa. Nabii Changa. Nabii Changa.
Haya ninayokuambia sikwambii ili kukufurahisha.
Amen.
Nina mengi ya kukufurahisha.
Amen.
Ukiona nakwambia jambo madhabahuni, jua anasema yeye ambaye hata mimi mwenyewe simuoni. Leo anayeinua kinywa chake kusema amina, anayeacha kiti chake akasimama, anayepiga makofi, anayemshangilia Mungu, watu watakushangilia baada ya kutoka mahali.
Uh-huh. Uh-huh.
Sheria ya nne, sheria ya nne.
Uh-huh. Mm.
Mungu ameniambia leo kila aliyefika ibadani leo
Uh-huh. Uh-huh.
jicho lake litageuka kwa baraka zake.
Yeah. Prophesy, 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 Nabii Changala.
Sasa nakupa kanuni hii, Mungu ameitoa wapi?
Amen.
Mungu ameniambia nenda na kutuma, na nataka watu wakapate mtazamo mpya wa maisha, lakini nenda ukaseme na wale watu wote ambao wana maisha magumu, wana mambo magumu, wana vitu vya kudhalilika.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Watu hao Mungu amenipa sifa zao ni hawa hapa.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Prophesy, prophesy, man of God, prophesy. Prophesy. Go deeper, go deeper.
Wale watu ambao akiangaliwa na mtu, mtu anamwangalia hivi.
Uh-huh.
Alafu kuna wale watu ambao mtu akikuangalia anakuangalia kama vile hakuoni kwa sababu huna thamani kwake.
Uh-huh. Mm. Apigwe kwa jina la Yesu.
Namba tatu ni wale watu ambao ukipita sehemu mtu anakuangalia afu anakunyana.
Uh-huh. Go deeper. Mm. Mm-hmm. Mm. Ashindwe kwa jina la Yesu.
Alafu namba tano ni wale watu ambao thamani yao mtaani au kwenye nyumba wanazoishi ni za kuambiwa wanashikiwa viuno.
Uh-huh. Mm. Toba.
Kuanzia leo baada ya ibada hii na wakati ibada hii inapokuwa inaendelea, unapoondoka madhabahuni hapa, waliokuwa wanakunyagi, waliokuwa wanakudharau, kuanzia leo watakuangalia kwa jicho la heshima. Watakuangalia kwa Nakupa jambo la mwisho kwa kufika kwako kwenye ibada leo, nakupa siku 90 kuanzia leo.
Sema nabii wa taifa.
Roho Mungu anakupa siku 90 kuanzia leo.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Sijaona mtu anayepokea. Roho Mungu anakupa siku 90. Upande huu mko tayari kupokea siku 90? Pembeni mko tayari kupokea siku 90? Katikati mna siku 90? Wale mliokaa nje ya overflow mnataka siku 90? Sasa ndani ya hizi siku 90 ni siku ambazo Mungu anakwenda kukutanisha na watu wapya. Mungu anaenda kukutanisha na watu wapya ambao watakuwa baraka kwenye maisha yako. Kaa kwenye kiti chako sasa. Haleluya. Tunaangalia mtazamo mpya. Mtazamo maana yake ni ile hali ya jinsi ambavyo mtu binafsi au jamii au familia au kikundi au watu wa imani fulani wanavyoyachukulia na kuyaona na kuyatathmini mambo yao na kupata jibu. Kwa mtazamo ni ile hali ambayo wewe, mimi, wao, ukoo wetu, kabila letu tunavyoyatafakari mambo na kufika mwisho tunaona nini? Kuna familia wameshaona sisi tunaenda kufa maskini. Huo ni mtazamo. Kuna mtu anaumwa ameshaona huo ugonjwa hauniachi. Jibu lile la mwisho ndio linatengeneza mtazamo wake.
Ndio.
Kuna mtu kafukuzwa kazi, anaona hapa basi namwachia Mungu mwenyewe, sina kingine cha kufanya. Kuna mtu jinsi ambavyo mwanamume amechachamaa katika ndoa na anamfahamu kabisa mume wangu anatembea na Sharifu, mume wangu anatembea na Jane, ameshachukulia basi, ngoja tu nikae nijilee watoto wangu. Lile neno ngoja tu nikae nijilee watoto wangu ndio mtazamo wa jinsi alivyosimamisha msingi wa ile ndoa.
Haleluya. Amina, amina.
Kuna mtu hajasoma lakini anajua kuandika.
Ndio.
Kuna mtu hajui hata kuandika lakini bado anaishi.
Ndio baba, amina.
Hajatambua thamani yake ya kwa nini anaishi, lakini mtazamo wake ameuweka kwenye kukosa elimu.
Yo my God. Yo.
Anajua mimi sina elimu, maisha yangu yataendelea kuwa hivi hivi.
Yes. Yo.
Kuna mtu ana 35 miaka toka azaliwe, kila mwanaume anayekuja anamwachia mtoto, analala mbele, anakwenda anaoa mwingine. Mwingine anakuja anamwambia hii nyumba tutoe, analala mbele. Baada ya miezi kadhaa anasikia kaoa mwingine. Anajiuliza, mimi nimeshakuwa ni wa hivi hivi, nazalishwa hapa hapa, naachwa kila siku, nimekosea nini mimi Mungu?
Yo my God. Yo. Oh.
Hajajua kwa nini pamoja na kuzalishwa na kuachiwa watoto, watoto hawajafa, yeye mwenyewe hajafa, yeye mwenyewe anaishi.
Yo. Hallelujah.
Hajatambua kwa nini yule mwanamke aliye katika ndoa anatembea Miguu yake kila siku anasafiri anarudi salama. Arabosha. Kuna mtu hana kazi, anasema Mungu ameniacha. Hajapanda cheo, lakini hajui kwa nini Mungu hajampandisha cheo. Aliyepanda cheo kabla yake tayari kashaonja mauti, yeye bado anaishi. Hujajua kwa nini mpaka leo bado unaishi. Kuna mtu hana gari, kila wakati wa mvua akisafiri lazima alowe. Lakini kuna wakati huo huo watu wanampita wakiwa wanaendesha magari, wale waliokuwa wanampita wakiwa wanaendesha magari tayari watu wameshaimba palapanda Italia, palapanda,
Oh my God.
palapanda Italia, palapanda.
Kweli Baba.
Lakini wewe huko hemani mwa Bwana unasema Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, ya Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, mwema maishani mwangu, yu mwema, Mungu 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 yu mwema. Hapo ndipo ninapotafakari mapenzi ya Mungu, ninapoutafakari ukuu wa Mungu, naangalia mtazamo wangu upya. Hapo ndipo wakati mwingine hata kama nimelala usiku, hata kama sina hela mfukoni, hata kama waliokuwa wananipenda wameniacha, ninakumbuka jambo moja tu: nijapopita kwenye bonde la mauti,
Sitaogopa mabaya mimi, hata vita vijapo nitokea, sitaogopa, yupo na mimi Bwana. Usiku na mchana yupo na mimi Bwana. Ni mwenye furaha tena, usiku na mchana anapambana Bwana. Wachawi kitu gani kwetu? Tujapopita kwenye bonde la mauti,
Ni njia ya uzima.
Oh, hallelujah.
Ukiamini Yesu hajawahi kushindwa jambo.
My God.
Ukiamini ndani ya Yesu hakuna maskini. Ukiamini kwa Yesu kila mtu ni tajiri.
Hallelujah.
Ukibadilisha mtazamo wako, kuanzia leo maisha yako yamebadilika.
Hallelujah. Hallelujah. Asante Bwana. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wewe kama jambo. Maisha sio kama watu wanavyokuona.
Amen.
Maisha ni kama Mungu anavyokuona.
Hallelujah.
Kuna binadamu sasa hivi hawakuoni na hawajui uko wapi na hawajui unafanya nini, lakini Mungu anakuona.
Ndio. Ni kweli Baba. Ni kweli. Oh my God.
Maana yake nini? Yule anayekuona kila wakati, anayekuona kila saa, anayekuona popote pale ulipo, anajua hatima ya maisha yako.
Yo, hallelujah.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo ni siku ambayo kila aliyefika katika ibada hii lazima upeperushe bendera.
Hallelujah. Jesus. Hallelujah.
Kama wewe ni Mtanzania, badili mtazamo wa yale mabaya uliyokuja nayo.
Hallelujah.
Badili mtazamo wa mabaya uliyotendewa.
Amen.
Badili mtazamo wa machozi yanayokutoka.
Yes.
Badili mtazamo kwamba sina kazi.
Hallelujah.
Badili mtazamo kwamba sijaolewa. Wewe unapeperusha bendera.
Jesus, Jesus, Jesus.
Nikwambie jambo moja. Ukienda katika Waebrania 11 mstari ule wa kwanza, Mungu aliyetoa neno lake anasema kuwa Mkristo, kuwa mtu mshindi, kuwa mtu mwenye imani ni kuyaona kwamba jambo hili linalolitazama leo linakwenda.
Hallelujah. Jesus.
Maana yake Ukristo na imani sio kuangalia huko.
Amina.
Ukristo unapojua kwamba bendera yake Yesu sasa inapepea,
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
bendera ya amani sasa inapepea we.
Bendera ya amani sasa inapepea.
Ukiwa na uhakika kwamba kuna mwanaume mmoja hakuwa mnene sana, hakuwa mwembamba, hakuwa mchoyo, hakuwa mzungu, hakuwa Mwafrika, hakuwa Mhindi, hakuwa Mjaluo, alipandishwa juu ya msalaba akatengeneza amani.
Yes. Hallelujah. Amina.
Lazima wewe uishi maisha ya amani.
Yeah.
Kwa nini mimi nina shida? Najua kwamba kuna mtu alishabeba bendera, na ninajua kwamba niko katika taifa ambalo ni huru, na ninajua kwamba niko kwenye dini ambayo ni ya uhuru, na ninajua kwamba ninamwamini aliyeleta uhuru, na ninajua kwamba neno lake linaniweka huru, na najua kwamba nikimkimbilia yeye na huru, na najua kwamba nikimkimbilia yeye ananiweka huru.
Amina. Oh yes. Amen. Amen.
Ukibadilisha mtazamo wako leo,
Hallelujah.
ukibadilisha mtazamo wako leo, Yesu ataingia ndani mwako. Roho Mtakatifu hawezi kuingia kwa mtu ambaye hajiamini.
Oh yes.
Yesu hawezi kumtendea mtu ambaye hajitendei mwenyewe.
Amen.
Ukisema kuanzia leo maisha yangu yamebadilika katika ibada hii, kuanzia leo unapoondoka mahali hapa utakuwa umezungukwa na malaika wanakulinda.
I receive in the name of Jesus.
Ngoja nikwambie, rais wa nchi anapewa askari kulingana na thamani aliyonayo.
Amen.
Mkuu wa majeshi anapewa askari kwa sababu ana thamani.
Amen.
Ukitengeneza thamani yako leo, Mungu anapokushushia malaika walinde ile thamani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia.
Mm. Mm-hmm.
Fikiria kushinda.
Mm.
Fikiria kufanya nini? Fikiria kushinda.
Mm.
Sema Bwana Yesu, kuanzia leo maisha yangu yote yaliyobaki nafikiria kushinda.
Bwana Yesu, kuanzia leo maisha yangu yote yaliyobaki nafikiria kushinda.
Sitashindwa tena. Sitalia tena.
Sitalia tena, sitawayawaya tena, sitarogwa tena kwa jina la Yesu.
Sitawayawaya tena. Sitalogwa tena. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ngoja nikwambie, ukiona kwamba unafikiria kushinda leo,
Mm. Oh yes.
ndani yako Mungu anaweka roho ya ushindi.
Mm. Amen.
Ndio maana siku zote
Mm-hmm.
ukijiona wewe ni mtu wa kushindwa, kila wakati yanakupata mambo mabaya.
Mm. Amen.
Ndio maana kuna familia kuanzia Januari mpaka Desemba wanakutana na mambo mabaya, kwa sababu wakikutana kwenye vikao wanajadili matatizo.
Mm.
Kile unachokifikiria kila wakati kichwani mwako ndicho kinachotengeneza hatima ya maisha yako.
Yes. Amen.
Unachokifikiria ndicho kinachokwambia amua hii.
Amen.
Unachokifikiria ndicho kinachokwambia pita njia hii.
Amen.
Unachokifikiria ndicho kinachokwambia huyu awe rafiki yako.
Amen.
Unachokifikiria ndicho kinachokwambia lala saa 9.
Amen.
Unachokifikiria ndicho kinachokwambia chelewa kuamka, kwa sababu unaumwa ubavu.
Oh yes. Mm.
Unajua mikono yako. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo mimi ni mtu mwingine.
Bwana Yesu, kuanzia leo mimi ni mtu mwingine.
Nafikirii magonjwa, sifikirii umaskini, sifikirii kunyanyaswa, sifikirii ndoa ya mateso.
Sifikirii umaskini, sifikirii kunyanyaswa, sifikirii ndoa.
Kuanzia leo mimi ni mshindi na natafakari ushindi kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mshindi na mtafakari ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Namba mbili, fikiria upya ndani yako.
Amen.
Kuna mambo ambayo uko nayo ni ya zamani sana, mpaka leo umeyahifadhi. Kuna watu walikuumiza mwaka 1990 mpaka leo ukikutana na mtu unamsimulia.
Hey.
Kuna watu wamekuumiza mwaka huu Desemba, mpaka leo bado uko nao.
Ndio. Mm.
Lazima tutafakari kwamba sasa hivi ndani yangu
Hallelujah. Oh my.
niweke fikra mpya kichwani mwangu.
Amina.
Oh my God.
Mavazi uliyovaa leo yanakudanganya, lakini moyoni mwako umebeba donge la uchungu.
Yo. Amina Baba.
Unaweza ukajiona huko ndani ya nyumba, chumbani kwako, watu wengine nje wanadhani kwamba ulivyo chumbani umelala, kumbe ndani ya nyumba yako umezima taa na
Kweli.
Yo.
umefumba macho tu, haujalala.
Mm.
Yo.
Uko kama vile ndani ya ile nyumba, kama vile unachungulia Mungu.
Mm. Labda ataniona.
Oh my God.
Ndio maana wakati wengine wamelala, wewe uko macho, kwa sababu kuna mambo badala ya kumpa Mungu aliyekuumba umeyabeba
Mm. Mm.
Yesu.
wewe.
Oh Yesu Kristo.
Kweli. Sema tupone nabii wa taifa.
Ukibeba mambo magumu maishani mwako, sahau kupokea mambo mapya, sahau kupokea mambo ya baraka.
Amina.
Ndio.
Anayetafakari ugomvi hukutana na mambo ya ugomvi, anayetafakari furaha hukutanishwa na mambo ya furaha.
Amen.
Ukifikiria moyoni mwako kwamba sasa nainuliwa, sasa nabarikiwa, kila wakati Mungu atakuwa anakukutanisha na mazingira ya namna hiyo, anakukutanisha na watu wa namna hiyo, atakuwa anakupa kikazi kidogo tu cha kufanya, alafu unaona kinakupandisha juu.
Yeah. Amen.
Wako hapo wamevaa vizuri, mawazo anayoyawaza ni ya mwaka 2017.
Mm. Kweli.
Kuna mtu amefiwa mume,
Ndio. Sema tupone.
akienda kitandani anafika kwanza analia kile kitanda,
Mm. Mm. Mm.
Uko wapi mume wangu? Baba Jeni, uko wapi baba?
Mm.
Nakuelekeza peke yangu baba, Baba Jeni, Baba Jeni. Baba Jeni, Baba Jeni, uko wapi?
anachukua suruali
Mm. Yabanye.
ya mume wake anaiweka hivi, hiyo aliificha ili Mungu asione. Alafu anachukua na shati anakuja analiweka hapa.
Mm. Ndio.
Sasa anakwenda analikubali.
Mm. Baba Jeni.
Baba Jeni, Baba Jeni.
Wewe.
Baba Jeni, Baba Jeni, Baba Jeni, uko wapi Baba Jeni?
Mm. Bwana tusaidie.
Maana yake kwamba kile chumba kwako kitageuka, kitakuwa moto, kitakuwa kila wakati na roho ya mauti, hakitakuwa na faraja, hakuna jipya utakaoliwaza ukiwa mle,
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes. Oh yes. Mm.
kwa sababu ndani ya kitanda umeweka roho ya mauti.
Mm. Mm.
Kweli Baba.
Mm.
Amina.
Kuna mtu amehifadhi kitu
Yes. Go deeper, go deeper.
ndani ya nyumba.
Mm.
Eti anasema hiki nikikiangalia namkumbuka marehemu.
Mm. Wengi tu.
Hawezi kumaliza siku tatu bila kukiangalia.
Mm.
Na ukimwona nje amevaa vizuri, lakini ndani yake hakuna jipya. Mungu hajawahi kumbariki anayelia. Mungu anambariki ambaye yuko tayari kucheka.
Yeah.
Waacheni wanaolia walie na wazikane wao kwa wao.
Mm. Umo umo.
Unamlilia mtu amekufa kama vile wewe ndio ulimuumba.
Mm-hmm.
Ana miaka 3 bado analia. Cha ajabu, wakati unatuona tunamzika, haukuwa tayari kutangulia kaburini.
Hapo sasa.
Umeona
Tena unapita pale kaburini uko makini usije nikaanguka.
Kwa mbali. Changanyosha kwa mbali.
Kuna watu kaburini wanakuwa kama vile hawana nguvu.
Mm.
Hajitupi kaburini, anajitupa kwa hao huko pembeni.
Hapo sasa. Sema tupone na vichwa ngao.
Hapo ndio ujue kwamba kaburi halina rafiki,
Kweli.
kweli.
ila maumivu yana rafiki wa kudumu.
Mm.
Amina Baba. Haleluya.
Kuanzia leo, yaliyokuwa magumu maishani mwako, Roho Mtakatifu anayaondoa.
Yes. Oh yes. Yeah.
Namba 3, fikiria mambo mema. Waza mambo mema. Waza unajenga nyumba nzuri, waza watoto wako wanasoma, waza unazaa watoto wenye akili, waza unatoka kuishi Kinondoni unaenda Masaki, waza unatoka Mbagala unahamia
Mm. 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 Amen. Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Mm.
Unawaza unatoka Buguruni hata unaenda Gongo la Mboto.
Ah, Tala. Kweli.
Unawaza sasa hivi nataka nitoke Chamazi niende Chanika.
Mm. Vingunguti.
Yaani wewe unawaza matatizo, unaongeza matatizo.
Bwana tuponye.
Hakuna aliyetoka kwenye tumbo la mama yake ameshikilia hela.
Amen.
Hakuna aliyetoka kwenye tumbo la mama yake ameshikilia furaha. Ukishika furaha leo, Mungu anakupa furaha leo. Ukipokea furaha leo, maisha yako yanageuka na kuwa ya furaha leo. Furaha leo, Mungu anafanya maisha yako yanakuwa ya furaha. Ukisema natoka kwenye umaskini naenda kwenye utajiri, kesho Mungu anaanza kukupa baraka. Ukisema naanza kujenga nyumba yangu nzuri, hauwezi kuamini kwamba Mungu anakuletea hela za kujenga nyumba nzuri. Ukiona leo unaendesha gari zuri, nakwambia Weka mkono kwenye kichwa kinachofikiria mambo. Sema Bwana Yesu, kwa madhabahu hii ya kinabii naahirisha na kufuta kabisa yote magumu na yote mabaya niliyokuwa nayafikiria kwenye maisha yangu na kwenye uzao wangu kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, kwa madhabahu ya naahirisha na kufuta yote na yote niliyokuwa na kwenye maisha na kwenye kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pokea mambo mema kichwani mwako. Pokea mambo mema kichwani mwako. Pokea baraka kichwani mwako. Pokea maisha mazuri. Pokea mawazo mapya. Pokea watu wapya kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Namba 4, kuanzia leo fikiria kuinuliwa.
Amina.
Fikiria kuinuliwa.
Amen.
Hallelujah.
Fikiria kuinuliwa.
Amen.
Ondoa kitu kinachoitwa umaskini. Kataa kitu kinachoitwa laana.
Amen.
Kataa kitu kinachoitwa kwamba siwezi kufanya kwa sababu sina elimu. Kataa kitu kinachoitwa kwamba siwezi kufanya kwa sababu sina mtaji.
Hallelujah.
Kuanzia leo juu ya madhabahu hii, Mungu anashusha connection za wewe kupata mtaji kwa jina la Yesu. Ukitembea na waridi, utanukia waridi.
Mm.
Ukiambatana na Nabii Nyakia ambaye Mungu anamtenda miujiza ya ajabu, lazima maisha yako yawe ya miujiza.
Mm. Uh-huh.
Nikwambie jambo moja.
Mm.
Mimi ambaye sasa hivi unanitazama,
Mm-hmm.
nimezaliwa kwenye familia ambayo toka ninakuwa mpaka hapa nilipo, kitu kikubwa ambacho baba yangu alikinunua ni baiskeli moja ilikuwa inaitwa Chanzel.
Mm. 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 We tambo.
Baba yangu kitu kingine cha thamani alichokinunua toka mimi nazaliwa ni kiatu cha ngozi ambacho mimi nilikuwa mtoto wa kwanza kuvaa kiatu cha heshima shuleni.
Mm. Amina.
Lakini wakati huo wote nimekulia kwenye nyumba ya nyasi, na mpaka leo nikienda bado kuna nyumba ya nyasi, lakini mbele yangu naona magorofa.
Ndio. Amina. Amen. I connect.
Mbele yangu naona namtumia baba nyumbani gari la kutembelea.
I connect in the name of Jesus.
Mungu amekuondoa huko ulikokuwa, amekuleta Dar es Salaam, wewe uwe chanzo cha mabadiliko.
Amina. Amen.
Kuna watu wamekufa kwenye ukoo wako, kuna watu wamekufa kwenye familia yako.
Mm. Mm.
Ndugu yangu, nataka nikwambie jambo.
Sema
Mungu amekuacha kwa sababu kuna kusudi kubwa anataka alitende kupitia kwako.
Amen. Amen.
Haya unayoyaona leo yanakutokea ni yale mambo kama unavyomuona Mheshimiwa Rais anapokuwa anasafiri, mambo unayoona leo yako kwako, magonjwa unayoona
Mm. Mm. Amina. Mm-hmm. Mm.
ni kama unavyomuona Mheshimiwa Rais akisafiri, kuna pikipiki huwa inapita hivi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana yake nini? Tulia nikwambie, tulia nikwambie, hizi shida ulizonazo ndo zitafanya watu wakukumbuke kwamba huyu kumbe Mungu anabariki watu.
Mm-hmm. Amina.
Kuanzia leo umeinuliwa kwa jina la Yesu. Umeinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea utukufu, pokea pesa, pokea shamba, pokea kiwanja, pokea gari, pokea biashara, pokea kazi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Namba 5 anasemaje? Fikiria kuanza upya, sio kufika ukomo. Twende wote. Fikiria kuanza upya, sio kufika ukomo.
Amina, amina.
Ni kweli umeumia, ni kweli wamekutendea mabaya, ni kweli wamekusaliti, ni kweli wamekufanya huko kama jinsi ulivyo leo,
Kweli Baba. Ndio.
Mm.
lakini kama bado unapumua, kuanzia leo fikiria kuanza upya.
Mm-hmm. Yes. Amina.
Kuumwa kwako sio kufa.
Amen.
Mungu alitaka tuje ukutane na Nabii Nyakia ili upone.
Hallelujah.
Umasikini wako sio mwisho wa maisha yako. Mungu alitaka uje ukutane na chama Nyakika kutoka mkoa wa Mara, akisema
Hallelujah.
Nabii wa taifa.
Mungu aliyeacha haya uje nayo ili upate fursa mpya.
Amen. Amen.
Kuna mambo unakuwa nayo kwa muda mrefu ili yakupeleke kwenye fursa mpya. Haya ulionayo wewe yanakupeleka kwenye fursa mpya.
Amen.
Usione kwamba nina miaka 7 sijafanya kitu alafu ukasema kwamba hapa ndio mwisho wangu.
Bye.
Usione kuumwa miaka 5 ukasema nimefika mwisho. Hapa ndo kwanza bado umeanza maisha upya. Huu ni mwanzo. Mwambie jirani yako, huu ni mwanzo.
Huu ni mwanzo.
Huu ni mwanzo. Wewe huu ni mwanzo ukiwa hapa hapa duniani.
Hallelujah.
Huu wewe ni mwanzo ukiwa hapa hapa duniani.
Amina sana.
Ngoja nikwambie jambo moja. Kuna wakati Mungu anataka uwe na shida nyingi ili watu wakuweke alama, baadaye waje wakushangilie.
Amen.
Esther, Mungu aliacha Esther awe na shida nyingi.
Hallelujah.
Mtaa mzima wakamweka alama kwamba huyu ni mfanyakazi wa ndani.
Kweli.
Kumbe yeye ndiye aliyekuwa anakwenda kutawala katika ile ardhi. Lazima ndani ya uzao wako watoke watu ambao watakuheshimisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namba 7, ili uweze kuwa na mtazamo mpya, fikiria kusamehe.
Amina Baba.
Hakuna kitu ambacho kinazuia baraka katika maisha yako kama kutembea na gugu la watu waliokuumiza, alafu wakati wao kule waliko wanaendelea kula raha.
Hallelujah. Amina Baba. Amen.
Hivi unadhani aliyekutendea mambo mabaya kule aliko anakuwaza wewe? Anawaza nini? Anawaza
Ndiyo nawasamehe.
acha kutafakari mtu aliyekutendea mambo mabaya.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo wewe wote walionikosea, hata kama ni kosa dogo au kosa kubwa, kuanzia leo mimi nina mtazamo mpya wa kusonga mbele, siangalii.
Kwa jina la Yesu. Kuanzia nasamehe wale wote walionikosea, hata kama ni kosa ndogo, hata ni kama kuanzia leo mimi na mtazamo wa kusonga, siangalie nyuma tena.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Namba 8, fikiria kupokea,
Amen.
usifikirie kupoteza.
Amen.
Na watu hapa Mungu ananionyesha wanaenda kupokea.
Hallelujah.
Na watu hapa Mungu ananionyesha watoto wao wanaenda kupokea.
Amen.
Na watu wananionyesha anakwenda kuinua watoto wao kwenda juu.
Amina.
Fikiria kupokea. Leo nilikuwa naongea na vijana wangu wana wa nabii ambao wako huko ofisini kwenye maombi sasa. Nawaambia kesho mnakwenda kuombea package.
Hallelujah.
Ona katika chupa za package utakazoziombea kuna watu wanapona, kuna watu wanakuwa mabilionea, kuna watu wanajenga nyumba, kuna watu wanapata kazi, kuna watu wanapata wachumba.
Hey! Amen. Hallelujah.
Kesho unakwenda Mkuranga kuomba.
Amen.
Mimi nikishika, nashika chupa ya kila mtu. Ninapoishika chupa yako kesho, Mungu ananiletea sura na majina yako.
Hallelujah.
Kwa kama unaitwa Jackson, jina la Jackson linakuja, naangalia shida zote ulizonazo, naanza kutamka. Mungu ampe gari, Mungu ampe nyumba, Mungu ampe watoto, Mungu ampe kiwanja, Mungu amhamishe kutoka Tandika ampeleke Masaki.
Amen. Amen. Hallelujah. Asante. Asante.
Kwa sababu gani? Ninatafakari yaliyo mema, sitafakari yaliyo mabaya.
Amen.
Kwa kila mwanangu wa kiroho na yule anayekuja mbele yangu lazima afuate kanuni ya kiungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Huwa ana kanuni moja. Mungu hajawahi kutafakari kupoteza.
Amina.
Mungu anatafakari kupokea.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kutoa.
Amina.
Mungu ni Mungu wa kubariki.
Amen.
Mwanadamu ni wa kupokea kutoka kwa Mungu.
Amen.
Unaweza ukaona hili kanisa, huko ndiko tulikotokea, lakini hatukuwahi kukata tamaa.
Amen.
Fikiria, alikuja kunitembelea akakuta niko kwenye kikanda cha namna hii. Leo wewe watu wanakuonaje kwenye nyumba?
Mtano.
Leo wewe watu wanakuonaje kwenye kigenge cha biashara ulichonacho na hakikui kina miaka na miaka na miaka? Leo wewe watu wanakuonaje watoto wako wote akili darasani hawana? Leo wewe watu wanakuonaje unaumwa miaka mingi bado hauponi?
Yo.
Wenzako walioumwa ugonjwa wa namna ile wote wao wanaishia kufa.
Amina Baba.
Lazima mwambie Mungu, kuanzia kwangu mimi utafanya mabadiliko mapya.
Hallelujah. Jesus.
Kipo kichwani mwetu.
Amen.
Pokea hiyo neema ya kuona mambo makubwa.
Amen.
Pokea neema ya kuona mambo makubwa.
I receive.
Pokea neema mambo yako makubwa yote yatokee kwa jina la Yesu.
Jesus.
Wangapi wameishi kwenye nyumba za namna hii? Wangapi wameishi kwenye nyumba ya namna hii? Kwani wewe kuzaliwa kwenye hiyo nyumba kumekuzuia wewe kujenga nyumba nzuri? Na kuna watu tuko nao hapa Dar es Salaam wanaishi kwenye nyumba za namna hii, lakini ndani ya nyumba namna hii anatoka mtoto anasoma mpaka anakuwa profesa.
Ndio Baba. Amen.
Ndani ya nyumba ya namna hii kuna mtoto amezaliwa kwenye nyumba kama hii, leo hii yuko Ulaya.
Amina.
Ukiona nyumba ambayo Rais Obama alizaliwa kule Kenya, kwenye familia yake, ilikuwa ni nyumba ya ajabu sana.
Yo.
Leo wewe unalalamika nini? Badili mtazamo wako. Badili mtazamo wako.
Amina.
Haijalishi una umri wa kiasi gani, haijalishi ni maskini kiasi gani, tambua kuishi kwako bado kuna kusudi la Mungu kukubariki.
Yo. Amina. Amen.
Usilie, usihuzunike,
Amen.
usitafute mti ukakaa
Yo. My God.
ukaona kama uko peke yako, Mungu amekuacha.
Yo.
Kuna watu wanajitenga nyumbani, hataki hata kuongea na watu, anaona Mungu ameniacha.
Yes.
Kuna watu wamefiwa na wapendwa wao, wanakaa wanajikunyata, wanasema Mungu ameniacha.
Oh. Yesu.
Kuna watu wale waliokuwa wanawasaidia tayari wamekufa, anajikunyata, anasema Mungu ameniacha. Mungu hawezi kukuacha wakati bado amekuachia pumzi ya kupumua.
Amen. Sante Riba.
Tambua kwamba majira na nyakati zako kupokea vimekaribia.
Hey, Jesus. Sante Bwana.
Usimhuzunishe roho, usimhuzunishe roho.
Amen.
Usikae ukakosa raha,
Oh my God.
usikae ukalia vibaya, usikae ukalaani watu kwamba ndio waliokutendea mabaya, wamefanya maisha yako yamekuwa hivi leo.
Oh Yesu. Oh Yesu.
Hawajaharibu maisha yako ndugu yangu, nakwambia wamekutengenezea baraka nyingi mbele yako.
Oh. Oh Yesu. Jesus.
Usilie. Kuna mtu amekusababisha umefukuzwa kazi, usilie.
Oh my God. Yesu Kristo.
Kuna mtu alisababisha ukafukuzwa shule, usilie.
Asante.
Kuna mtu amesababisha ukafilisika, usilie.
Oh, asante Yesu.
Kuna mtu ameua mtegemea, usilie.
Jiko unalia kuuma. Leo unaambiwa takataka ukae na watoto. Usilie.
Asante.
Usilie.
Asante.
Usilie. Usilie. Kuna mwanaume.
Yes.
Kuna mtu.
Yes.
Kuna mtu anakuja. Kuna mtu ameweka safari yako. Kuna ndege inashuka inakutafuta mahala ulipo.
Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Malaika anashuka anakutafuta.
Asante. Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Asante.
Kuna watu ndugu yangu, kuna watu wao wanakataa baraka wenyewe.
Asante.
Kuna watu wao wanaahirisha baraka wenyewe, kwa sababu anapofika mahala anakaa, anakwanza analia, analia, analia.
Oh.
Kumbe wakati unapokuwa unalia ndipo wakati unakuta malaika yuko kilomita 2 anakuja. Anapokuja akikusogelea anakukuta usiku. Alitarajia aje akukute unaota ndoto nzuri, anakukuta unapiga magoti unalia, anageuka anasema, Mungu huyu hayuko tayari kupokea, roho yake bado inaumia.
Oh, rehema Bwana.
Mungu hawezi kumbariki mtu ambaye hajasamehe. Hata kama waliokuumiza walikuumiza kwa mpango waliopanga, hata kama waliokuumiza walikuumiza kwa kutaka, hata kama waliokutendea walifanya makusudi.
Oh.
Kuna watu mliacha wanaume sahihi mkaolewa na mwanaume ambaye leo anakuumiza. Kuna watu mlikuwa na watoto mnawategemea ndio waliokuwa wa kwanza kufa, bado usilie, usilie. Kuna watu wamenyanyaswa na mabosi wao kazini, usilie. Kuna watu mtaani mnachekwa, mmepewa majina ya kila aina, mnaitwa karubandike, mnaitwa dagaa chungu, mnaitwa dagaa mchele kwa sababu kila siku unakula dagaa mchele.
Bwana Yesu.
Mnaitwa tembele la bondeni kwa sababu wewe kila siku chakula chako ni tembele la bondeni.
My God.
Mnaitwa walaji wa msibani kwa sababu una watoto wengi, unatafuta tu sehemu kuna msiba ili ukale watoto wako wakisha. Lakini hiyo yote haitazuia watoto wako kuinuliwa, haitazuia watoto wako kusoma, haitazuia watoto wako kuwa profesa.
Hallelujah. Hey! Usilie. Hey, Jesus, Jesus. Asante.
Leo una miaka 40, una miaka 50, hauna nyumba, hata kiwanja hauna.
Oh. Oh. Yesu. My God.
Unapanga kwenye nyumba ambazo ni la watoto wadogo na wazidi umri.
Yesu.
Haujui siri ya Mungu kwako.
Oh.
Haujui kwa nini Mungu amezuia usijenge.
Ah!
Yamkini ungejenga nyumba watoto wako wote haya.
Yesu.
Yamkini ungejenga nyumba watoto wako wote wasingeenda shule. Mungu amewaweka pale watoto wawe na uchungu wa kusoma.
Asante Bwana Yesu. Asante.
Kuna mtu Mungu angekupa gari, ungekuwa umeshapata ajali na kufa.
Yo, my God. Yesu. Bwana Yesu.
Kuna mtu kama usingefukuzwa mahali ulipokuwa unafanya kazi, leo hii ungekuwa na kesi ya hujumu uchumi.
Oh!
Kuna mambo yanayotokea, ukikaa ukiyatafakari unasema asante Bwana, kumbe ulitaka kuniinua kunipeleka mahala pa juu zaidi.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. Jesus.
Kuna watu mmetelekezwa, una mimba. Kuna mwanamke ambaye alishawahi kujipatia mimba mwenyewe.
Oh. Oh! Yesu.
Siku ya mimba ulipata raha, leo wakati wa kulea mimba unalea kwa machozi.
Bwana Yesu.
Usilie. Ndani ya mimba yako, ndani ya tumbo lako umebeba dhahabu, itakuja kufuta machozi.
Asante. Hey! Asante. Ah! Rika. Oh.
Usilie.
Hallelujah.
Kuna watu wanakuja kwenye ibada, hana uhakika kesho kama korona itaendelea atakula kitu gani. Kuwa na mtazamo, mwambie Bwana wewe unaweza. Usilie. Wewe ni mwanaume, unashindwa bila kutembea na wanaume wenzako.
Wewe ni mama. Kuna mabinti ambao ni malaya sana mtaani, wamekuzidi, wamejenga nyumba, wanaendesha magari.
Yesu.
Unaweza ukawaona ukasema mimi ni nini sasa? Si bora mimi ningefanya umalaya. Kuna mtu leo anakuzidi lakini anakufa kesho.
Oh my God.
Wewe bado una miaka 60 mbele. Mungu anataka uone utukufu wake.
Oh, Yesu, Yesu, Jesus, my God.
Unateseka leo, Mungu ameruhusu uteseke leo uje uone matunda ya mtoto wako atakayekwenda kuwa waziri.
Yesu, Oh, my God. Bwana Yesu, asante. Asante Bwana.
Leo kuna mwanamke yuko hapa analima bonde kuanzia Januari mpaka Disemba, yeye kwa bondeni. Hey, leo kila wakati unatembea unatembea, unauza mboga za majani. Kweli mtaani wanakujua, wanasikia tu sauti wanasema mchicha, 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 wanajua wewe ukaje.
Oh, Bwana Yesu.
Wao wanakuja kununua mchicha wako ili waongezee kwenye nyama na mahindi.
Hallelujah, asante. Bwana Yesu.
Lakini jiulize, jiulize, anayenunua mchicha wako anakuwa wa kwanza wewe kwenda kumsindikiza kwenye makaburi.
Oh.
Unajiuliza kwa nini wewe hujafa na shida zote hizo ulizonazo?
Ah! Hallelujah. Asante Bwana Yesu.
Kuna watu wameparalyze, wana hela tayari wamekufa. Wewe umeparalyze, huna hela, bado unaishi. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu, nakwambia. Kuna watu wameumwa, wamekimbia kwenda kupeleka South Africa. Wewe unaumwa, unatafuta hela ya Panadol, bado haujafa,
Oh my God, my God. Bwana, Bwana, Bwana.
bado haujafa, bado haujafa.
Oh!
Usikae ukalia, usikae ukalia.
Bwana Yesu. Asante.
Unachukua mikono yako unamwambia Mungu Jehova, ninakushukuru kwa wema na kwa ukuu wako, ninakushukuru kwa matendo yako makuu, ninakushukuru kwa maana wewe Mungu haujulikani, ninakushukuru Bwana kwa maana siri zako ni za ajabu.
Asante.
Ninakushukuru Mungu, ninapokuinulia mikono yangu Mungu, ninarudisha sifa na utukufu kwako. Usilie, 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 usilie. Badili mtazamo wako, usilie. Badili mtazamo wako, usilie. Badili mtazamo wako, usilie. Badili mtazamo wako, usilie. Unapomwinulia Mungu mikono yako juu, unamwambia Bwana, kuanzia leo maisha yangu mimi ni ya tofauti, nimebadili mtazamo wangu. Oraboshatarabosakarabosa ritarabosherabosakababarabosakarabosa. Usilie. Mungu amekupatia kitanda cha kwenda kulala, sio kitanda cha kwenda kulia juu yake. Mungu amekupatia nyumba ya kwenda kuficha aibu yako, sio nyumba ya kwenda kulia ndani. Usilie. Haleluya. Kuwa na nguvu ya kuchagua kuanzia leo. Pigie Bwana Yesu makofi. Namwambia Mungu, wewe ni wa utukufu. Pigie Bwana Yesu makofi tena.
Asante Yesu.
Mwambie moyoni, Mungu wewe ni mwenye nguvu. Leo una ibada yenye nguvu. Mwambie Mungu, wewe ni mwenye nguvu. Tenda jambo jipya kwangu. Pia Mungu wewe ni mwenye mamlaka. Tenda jambo jipya kwangu.
Bwana.
Ibada hii haitabaki kuwa ya kawaida kwangu. Maisha hayatabaki kuwa ya kawaida.
Bwana wangu.
Watoto wako hawatabaki kuwa kawaida. Kuzalishwa na kuachwa na mwanaume sio kuachwa na Mungu.
Yesu.
Kufiwa na mwanaume sio kufiwa na Mungu.
Bwana Yesu.
Kufiwa na mwanamke sio kuachwa na malaika.
Asante Bwana.
Kuwa na nguvu ya kuchagua. Inua mikono yako nikuombee upate nguvu ya kuchagua. Maana una vitu vingi vingi mpaka sasa hujui uchague kipi. Inua mikono yako nikuombee upate nguvu ya kuchagua. Nataka uone unatikisa mkono wako wa kulia, maana ndio mkono wa baraka. Uone unatikisa mkono wako wa kulia. Unatikisa mkono wako wa kulia. Rabosho rabosa. Uri bashata rabosa kababa sarabosa. Uri barabosha tababa rabosa tarabosika.
Nguvu ya kupokea uzima. Pokea nguvu ya kupokea uzima.
I receive.
Pokea nguvu ya kupokea uzima.
I receive.
Pokea nguvu ya kupokea utajiri. Pokea nguvu ya kupokea mishahara iliyoongezwa. Nguvu ya kupokea cheo.
Asante.
Pokea nguvu ya kupokea cheo kipya.
Asante.
Pokea nguvu ya kupokea kazi mpya. Hata kama umefukuzwa, pokea kazi mpya.
I receive.
Hamisha kwenye hicho kitengo, pelekwa kwenye kitengo kingine, pelekwa kwenye kitengo kingine, pelekwa kwenye idara nyingine. Shinda kesi wewe uliye na kesi, shinda kesi wewe uliye na kesi, shinda hiyo kesi kwa jina la Yesu. Shinda kesi, shinda hiyo kesi. Pokea nguvu ya mwanaume aliyekuacha kurejea. Pokea nguvu ya mwanaume aliyekuacha kurejea.
Asante.
Pokea nguvu ya kuacha kurejea. Pokea nguvu ya watoto wako kuacha umalaya. Pokea nguvu ya watoto wako kuacha pombe. Pokea nguvu ya watoto wako kuacha pombe.
I receive.
Pokea nguvu ya kutokutengwa.
I receive.
Pokea nguvu ya kupendwa.
I receive.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Asante.
Amen. Tumechagua kwamba tutajenga kanisa kama hili. Tumechagua. Kuna wengine wamechagua kumiliki ndege. Kuna wengine wamechagua kumiliki magari makubwa. Sisi tumechagua kujenga kanisa zuri. Imeandikwa, lazima kuanzia leo uwe na nia mpya. Sema nia mpya.
Nia mpya kuanzia leo, niwe na nia mpya.
Sema kuanzia leo niwe na nia mpya. Nia, maana ya nia ni kile kitu ambacho unategemea kukifanya, unategemea kitokee, unategemea kiwe,
Amen.
unategemea kije,
Hallelujah.
unategemea ukitimize. Leo katika ibada hii ni ibada ya wewe kutengeneza nia mpya.
Hallelujah.
Unaondoa ile nia ya zamani, unaweka nia mpya.
Amen.
Kushindwa jana sio kushindwa leo, kushindwa leo sio kushindwa kesho.
Amen. Jesus. Hallelujah. Somebody.
Leo unaweka nia mpya.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi kama unabarikiwa.
Hallelujah. Jesus. Jesus, you're loving.
Imeandikwa katika Warumi 12 mstari wa 2, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Amen. Amen.
Hawezi kukutendea mambo yaliyo mazuri, mambo mapya, mambo ya baraka, kama hauna nia, hauna shauku, hauna mtazamo wa kupokea mambo hayo.
Amen. Yo. Amina. Hallelujah.
Ukipokea nia ya uponyaji leo unapona.
Amen.
Ukiweka nia ya kuinuliwa leo unainuliwa.
I receive.
Ukiweka nia ya watoto wako kupona leo wanapona.
I receive.
Ukiweka nia ya kupata kazi nzuri leo utapata kazi.
Hallelujah.
Ukiweka nia ya kujenga nyumba utajenga nyumba.
Amen.
Haijalishi hauna kitu nyumbani.
Amen. Amina.
Ukiweka nia ya kumiliki gari, pokea gari kwa jina la Yesu.
Na iwe hivyo. Amen.
Nataka leo nusu ya kanisa hili mliofika mahali hapa, nusu ya kanisa hili mkawe wafanyabiashara wakubwa wa kusafiri.
Amen. Amina. I receive that.
Nia, nia, nia. Wakati tunaweka nia na mke wangu huyu,
Amen. Mama, mama, mama yo. Mama, mama.
wakati tunahama mjini na mke wangu, tulikwenda tukahamia kijijini kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tulienda kuishi kwenye nyumba hii hapa, hii hapa, nyumba ya tope,
Yo.
vyumba vinne. Sikuangalia urembo wake,
Kweli.
sikuangalia usichana wake.
Ndio.
We, nani kakwambia alikuwa mnene? Alikuwa mwembamba huyu kama majani.
Ndio. Kweli.
Yo.
Kuna watu walisema huyo nati zimelegea.
Yo.
Kuna watu ndugu zake mke wangu walimwambia wewe tafuta mume.
My God.
Walikuwa wakiangalia mwanaume amesoma, ana degree, anafanya kazi ofisi nzuri, anatoka kwenye nyumba ulikuwa unaoga umelala, leo amekupeleka kwenye nyumba unaoga umesimama kwenye nyumba ya tope, unakunywa maji ya kisimani, unatembea kilomita 2 kwenda Kigeni.
Jamani.
Marafiki walikata mguu kuja nyumbani kwangu, ndugu walikata mguu kuja. Walikuwa wanaona kile tulichokuwa nacho, hawakuangalia nia iliyokuwa ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Leo Mungu ameanza kuonyesha nia, kila mtu anatuheshimu.
Hallelujah.
Nataka nikwambie jambo, nia ulionayo haionekani sasa, inaonekana moyoni mwako kwanza.
Hallelujah.
Matokeo ya nia yako watu watayaona baadaye.
Amen. Jesus.
Aliye na nia huonekana bangala shamba la mbele ya watu.
Ndio.
Leo watu kwako wanaona ugonjwa, Mungu anaona nia yako ni ya.
Amen. Hallelujah.
Leo kwako watu wanaona ni maskini, Mungu anaona nia yako ni mtu tajiri.
Ndio. Hallelujah.
Leo watu wanakuona ni wakuzalishiwa hapa nyumbani, Mungu anaona nia ya huyu nimemwandaa ni wakuzaa watoto ambao wanakwenda kuwa wakurugenzi, wanaenda kuwa wakuu wa wilaya, wanaenda kuwa maprofesa.
Hallelujah. Yeah.
Lakini
Hey.
nataka niwatengeneze watoto hawa
Hallelujah.
ili wawe watoto huru.
Hallelujah.
Nani asiyemjua Diamond?
Tunamfahamu wote.
Kwani baba yake sikarudi? Jenga nia kwa ajili ya watoto wako, usijenge nia ya kumtafuta baba yao aliyekuacha.
Amina. Amen.
Watoto wakibarikiwa, baba atarudi.
Ndio.
Usione leo watoto wako wanakusumbua mpaka unawalaani.
Yo.
Shenzi pumbavu, unamletea tabia ya baba yenu. Utakuwa kama baba yako, utazunguka dunia yote na wewe utawamaliza wanawake kama baba yako, kumbe umeharibu uzao wako.
Yo.
Mungu anapokuandaa kupata mambo makubwa, lazima ahakikishe kwamba anakuwekea kwanza nia nzuri ndani yako.
Amen.
Na wakati ambao Mungu anakuwekea nia nzuri ni wakati ambao binadamu watakucheka,
Amen.
na ni wakati ambao utakuwa unapitia mambo magumu sana.
Amen.
Imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 kwamba neno la Mungu limesema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Amen.
Chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Weka nia ya kuwa na uzima. Uzima ni utajiri.
Amen.
Uzima ni kuwa na nyumba nzuri.
Amen.
Jambo lolote lile ambalo linakupa furaha katika maisha yako ni sehemu ya kufanya uzima wako.
Amen.
Sasa unapokuwa, ili uweke nia yako ikae vizuri, jambo la kwanza, waza mambo mapya, usitafakari mambo ya zamani. Namba 2, tafakari watu wapya, usitafakari wale waliokuumiza.
Amen. Amina. Amen.
Namba 3, tafakari malengo mapya, usitafakari yale uliyofanya ukashindwa, utaendelea kuumia zaidi.
Amina.
Namba 4, tafakari mamlaka mpya, usitafakari kule ulikokuwa, sasa hivi uko Soja Mega wa.
Unajua kuna mtu mwingine anakuja kanisani mpaka anashindikana kupona kwa sababu sasa, kama niliombewa na mtumishi ambaye kanisa lake lina watu 5,000. Hivi hapa kweli ndio nitapona hapa? Ngoja twendeni tu mnipe. Kuna mtu analetwa kanisani, familia imeshabishana mpaka wakasema basi kama kang'ang'ana pelekee. Kuna watu wanakwenda kanisani kulingana na idadi ya watu waliopo kanisani. Kuna watu wamezoea madhabahu kuwa na matairi, kuwa na manani matataka na watu. Kuna watu hawajazoea wachungaji wa baba, anataka lazima baba wa kiroho ili awe na baraka, lazima awe na kitabu. Kitabu wakati ule Masanja anaigiza, si alikuwa anatengeneza tumbo. Siku hizi sana kitambi cha asili mjini, siku hizi sana kitambi cha asili. Kitambi kinakuja. Kisichobadilika ni mweusi kwenda kuwa mweupe. Hapo juu kuna mkorogo. Lakini unene unakuja tu muda wote.
Amen.
Ni vigumu mimi kuwa muhindi.
Yes.
Lakini ni rahisi mimi kunenepa kama muhindi.
Yes. Amen.
Tafakari kuinuliwa upya. Usiangalie yale yaliyopita. Tafakari uponyaji mpya.
Amen.
Usiangalie umeumwa siku ngapi.
Amen.
Tafakari familia mpya. Usitafakari matatizo yaliyopo kwa watoto wako.
Amina. Amen.
Usitafakari shida yako.
Amen.
Namba 3, ondoa woga.
Amen.
Ondoa nini?
Oga.
Shika kifua chako. Sema, e moyo wangu, e roho yangu, kuanzia leo naondoa roga, naondoa woga uliokuwa ndani na katika maisha yangu na kwenye uzao wangu na kwenye familia yangu, hautaendelea kuwepo tena.
Ee moyo wangu, ee roho yangu, kuanzia leo naondoa roho, naondoa oga na katika maisha na kwenye uzao wangu na kwenye familia yangu hautakuwepo kuanzia leo.
Kuanzia leo, roho ya ujasiri, roho ya ushindi, roho ya kuinuliwa, roho ya kumiliki, roho ya msamaha, roho ya kupenda, roho ya kupendwa iingie ndani mwangu.
Roho ya ujasiri, roho ya ushindi, roho ya roho ya roho ya roho ya roho ya ingiwe ndani yangu.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu linasema katika kitabu kile kilichoandikwa na Mtume Paulo, Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 7 kwenda kwa wale watu wa Timotheo, alisema Mtume Paulo kwamba maana Mungu hakutupa roho ya woga, na nyie watu wa Timotheo msiwe waoga.
Amen.
Mtu muoga hawezi akaurithi ufalme wa mbinguni.
Ni kweli Baba.
Mtu muoga hawezi akabarikiwa na Mungu.
Yes, Daddy.
Mtu muoga jina lake haliwezi kuwa maarufu. Na bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Sasa anasema namba 1, woga ni kifo. Namba 2, woga ni zaidi ya ugonjwa unaomweka mtu kitandani.
Ndio.
Ugonjwa una tiba, woga hauna tiba.
Ndio. Kweli Baba.
Ugonjwa una daktari maalum, woga hauna daktari maalum. Woga unatengenezwa na nafsi yako wewe mwenyewe.
Yo, nisaidie Bwana.
Namba 3, woga ni adui unayetembea naye wewe mwenyewe, hauletewi na mtu mwingine.
Ndio.
Hakuna adui wa maisha ya mtu kama uoga wake. Leo naogopa mangapi? Kuna mtu mpaka anaogopa kuchekwa mtaani kwake. Ni woga.
Ndio.
Mbona mimi nimeacha kazi serikalini, kuna watu wamenifuata wakasema wewe, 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 wewe.
Unaacha kazi tunaenda kumtumikia Mungu. Unamjua fulani? Namwambia Tulikuwa naye, aliacha kazi akaenda kumtumikia Mungu. Wewe utakuja kujuta. Acha. Hamishia kanisa huku huku Dodoma. Huku nako kuna watu, Mungu atakubariki tu. Hajui kile Mungu alichoweka ndani yake.
Amina.
Hajui maagano ambayo Mungu amesema na mimi.
Yes.
Hajui nia niliyoiweka moyoni mwangu.
Yes.
Haijui kesho yangu. Naiona kesho.
Kesho iliyopangwa na Bwana naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu, kesho ya ushindi, iliyopangwa na Mungu, kesho ya neema, iliyopangwa.
Heshima iliyopangwa na Mungu, kesho ya iliyopangwa na Mungu. Neema haiji kama haujathubutu leo. Neema haiwezi kuja kama hauna nia ya kuipokea.
Amina.
Neema haiwezi kuja kama haujajishusha mbele ya Mungu.
Amen. Jesus.
Neema haiwezi kuja kama haujafuta machozi na kupiga hatua kwenda mbele.
Jesus.
Neema haiwezi kuja bila kufanya kazi eti kwa sababu kuna mtu ndani ya ndoa bado uko naye anakuumiza, unamsusia.
Yo. Amen. Amen.
Unasusia kubwa zima ulilokutana nalo ukubwani lina meno 32.
Hey. Amen.
Kubwa zima. Jitu kubwa umekutana nalo linajua kuvaa suruali, linajua kuvaa sketi lenyewe. Jitu kubwa linajua kuchamba na kujua nimekuwa msafi. Kwa nini nikwambie jambo? Anayekuumiza ndani ya nyumba mnapoachana, akitoka pale nyumbani anatoka kama vile amekasirika. Akifika pale tu akikutana na watu anageuza sura yote. Bwana vipi bwana? Sasa hapa
Kumbe.
ndio maana wamama ambao mko majumbani hamna kazi, anakuwatengenezea hasira, anakuacha mle ndani, anajua nimeikomoa. Akifika kule mwenzako anakula supu.
Amina baba, kweli. Amen.
Jioni akija akikaribia pale nyumbani anaanza kujitwist. Anajiandaa jinsi ya kuingia pale aendelee kukomoa zaidi. Ndio maana wanawake wengi wana kansa, wana magonjwa ya migongo,
Ndio. Kweli baba.
wana kisukari, wana paralyze mapema. Kila mwanaume unayemwona duniani ni mbwa.
Kweli kabisa.
Mbwa huwa ana mke maalum. Ni ili mradi asikie kwamba mbwa yule pale anataka kupangwa sasa hivi ili azae.
Hubiri baba.
Kwani wewe mwanamke ulishatongoza wanaume wangapi?
Hakuna.
Na tena wanakuita malaya, si kwamba wewe ni malaya, wewe ni mama mwenye huruma kwa sababu kaja kukuomba. Kwa sababu Biblia inasema aombaye hupewa, kaomba basi. Abishaye hodi ufunguliwe kabisa hodi ukamfungulia. Sasa kageuzia jina eti wanawake ni malaya. Malaya ni baba yako aliyemtongoza mama yako.
Too much.
Unajua, ngoja niwaambie jambo moja.
Tuambie baba.
Mwanamke akifiwa mwanaume anaweza kukaa mwaka mzima.
Ndio.
Mwanaume akifiwa mwanamke, wakati analia pale msibani anaangalia.
Umeona eh? Ubiri baba, ubiri, ubiri. Hey!
Nikwambie jambo moja, kuna ndugu yangu alifiwa mwanamke wakati wa msiba alilia mpaka akawa Mfio. Dada alikuwa amevaa sketi kama hivi, kuna sketi fulani hapa zinakuja kama vile na kubonda kwenda chini. Alafu hapa zinakuja hata kama huna,
Go deeper, go deeper, go deeper, go deeper.
yaani hata kama huna kalio kubwa zinakuwa. Uoga ni adui, tembea naye.
Amen.
Simama juu uondoe hiyo roho.
Amen.
Huwezi ukabadilisha.
Kuanzia leo navaa roho yenye nia,
Ninavaa roho yenye nia mpya, roho ya kuthubutu, roho ya kutenda, roho yenye mamlaka, roho yenye nguvu, kwa jina la Yesu.
roho kwa jina.
Amen. Hata kiti chako sasa hivi kina moto wa kuthubutu kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Unakalia baraka sasa hivi. Namba 4, woga ni msaliti wa maono ya mtu. Ule woga ulio ndani yako ndio unaosaliti maono yako.
Ndi kweli Baba.
Ukiona una maono makubwa alafu umeshindwa kuyatimiza, ujue kwamba kila ulipokuwa unataka kuthubutu kufanya jambo fulani, woga unakuitia.
Kweli.
Ukifanya hili Bwana atashinda. Ukifanya hili Bwana, mbona fulani alifanya akashinda? Ukifanya hili. Kwa hiyo kule kusita sita ndio unakuta unaacha kufanya jambo la baraka. Woga ni msengenyaji wa maisha yako.
Ndio.
Unajua mtu aliye na woga anajisengenya mwenyewe. Ili uwe ni mtu ambaye unapenda kubadilisha maisha yako. Muuza bangi kaondoa woga mpaka kauza bangi.
Hey.
Magufuli kaondoa woga, kasema sifungi biashara, sifungi ofisi, kila mtu aende kazini kwake.
Amen.
Wazungu wamekuja na misaada wametunyima, lakini Magufuli amesema kila Mtanzania aende kazini kwake.
Hallelujah. Amina.
Usifuatishe maisha ya mtu mwingine.
Amina Baba.
Wewe ni wewe na yeye atabaki kuwa yeye.
Yes. Yes, Daddy.
Sisi ni sisi, wao ni wao.
Ni wao.
Ukiwa na woga kila wakati unakuwa ni mtu wa kukaa, kutia huruma kwa watu.
Ndio.
Ukiona mtu ana tabia ya kukaa, tena anapofika kwa watu anataka kama ni msibani wanagawa chakula, badala ya inuka aende achukue chakula, anasema wakinipa sawa, wasiponipa haya.
Kweli Baba.
Mama, tukuletee nini? Tunataka mkitaka mlete haya, msipoleta haya. Ndio wanakaaga vipi?
Kweli.
Ukiwa na roho ya kukaa unakunja mdomo namna ile, hauwezi kupata baraka maisha yako yote yaliyobaki.
Amina Baba.
Mungu abariki watu wanaokaa namna ile. Yule mtu pale analuga kama nani? Ni mwenye roho mbaya, ni mwenye kulaani, ni mchawi.
Ndio.
Ndio maana vile unavyokaa kwa watu, ndio maana mpaka wanakuita mchawi kutokana na muonekano wako. Sasa mimi sura afu nende msibani nikae, watasema kaka jana kameshakuwa kachawi. Wewe mwenye sura mbaya na mimi na wewe unakaa vibaya vibaya, unakunja sura ya nini?
Amen.
Bora mtu akudhalilishe, akutandike, lakini usiache na usiharibu kile ulicho nacho.
Amen. Amen.
Unamwona yule mwanamke na mtoto wake Uganda ile walichapwa viboko, lakini yule mama hakumwaga matunda na yule mtoto hakumwaga.
Ndio. Amen.
Simamia kile kilicho ndani ya moyo wako, hata kama binadamu anakujeruhi.
Amen. Amina.
Ukiamini kwamba unaenda kuponya, hata leo nisipoombea watu utapona kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina. Power, power.
Ukiamini kwamba kupitia kwenye hii madhabahu nitajenga nyumba na nitamiliki gari, utajenga na utamiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I receive. Jesus.
Kubali Tumia, lakini usisaliti kile kitu ulichokiona.
Amen. Amina, amina, amina. Asante.
Hapa Mungu alikuwa ananipa watu ulionao hapa, kuna wengi utainua karama zao na watakuwa watumishi wakubwa.
Jesus.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea baba nabii.
Ukimkuta babu anakaa namna hii, ana roho ya kulaani watu, ana roho ya manung'uniko, ana roho ya umaskini. Usithubutu katika maisha yako, hata kama uko nyumbani kwako, bora uwashe redio umsikilize hata Diamond kuliko kukaa na nyumba na sura ya namna hii.
Amina baba.
Walokole ni wanafiki sana.
Umeona baba?
Bora ukae umsikilize Diamond kuliko kukaa kwenye mawazo mabaya. Kwenye wimbo wa Diamond unaweza ukajifunza kujua utukufu wa Mungu, lakini kwenye mawazo ya namna hii unamkaribisha shetani. Ukiona kuna mtu anaanza kujitenga tenga, anapenda penda kujitenga, ujue huyo mtu ipo shida. Katika maisha yako tafakari mambo mazuri, hata kama unaumwa.
Amen.
Tafakari mambo mazuri hata kama unaumwa.
Mazuri. Amen.
Maliza kutapika, lakini tafakari mambo mazuri.
Amen.
Maliza kuharisha, lakini sema mimi bado naishi.
Amen. Amen.
Sina njaa, lakini sema watoto wangu lazima watasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Huu ni wakati wa barakoa kweli, lakini sio kwenye mawazo.
Amen. Amina baba.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kilichowaua watu wengi kwa ugonjwa wa corona haukuwa ugonjwa wa corona, ni taarifa ambayo
Fire, fire. Power.
kuna wakati wa shida, kuna mtu anakombolewa.
Amen. Amina, amina kubwa.
Corona ni shida, lakini ndoa zimepona.
Amina. Kweli dadi.
Acheni wazungu wafe wenyewe, sisi Mungu ametusaidia. Kwani corona Tanzania imeingia lini? Kwani tumeshakufa kama Wamarekani wanavyokufa? Sasa wakifa wao wasidhani na sisi tutakufa.
Hapana kabisa. He.
Kwanza ngoja wafe, kwa sababu walichukua mali zetu nyingi, walitufanya watumwa, walichukua madini yetu, wametupa misaada yenye mikopo mikubwa, yenye riba kubwa.
Umeona eh?
Wanadhani sisi ni wajinga, hatujui. Ngoja korona iwakong'ore.
Amen.
Hapa nyinyi ni wangapi wanatembea na magari? Si wengi mnatembea kwa miguu. Korona haitaki joto. Korona ukitembea kwa miguu tu korona inatoka.
Hey! Jesus.
Wao wanaishi nchi za baridi, wanalala na viyoyozi. Hapa wangapi mnalala na night dress?
Amna.
Subutu, hilo joto utalitaka. Sisi Mungu ameruhusu korona ije tutujue kwamba binadamu wote ni sawa, lakini kule inawakongoli sana.
Amina baba, amina, amina. Haleluya. Sawa, tuko sawa mbele za Mungu.
Nakwambia wakati huu wa korona, chapa kazi.
Amen.
Siache kufanya kazi kwa ajili ya korona. Mimi kila siku kule Sinza napokea watu. Hapa sisi Mungu alituonyesha maji ya bahari. We kuanzia Jumatatu njoo hapa, chukua maji ya bahari, kunywa, ondoka.
Amen.
Chapa kazi, hautauma korona kwa jina la Yesu.
Amen. Jesus.
Kuna magonjwa yalikuja. We mzee, kama unakumbuka, watu wanachukua mwarobaini, wanachukua mwarovera, wanachemsha. Zamani mtoto alikuwa ili asiumwe tumbo, mtoto unamuosha yale maji uliyomuosha ndio unachukua unafanyaje? Unamnywesha.
Ndio.
Siku Hizi wazungu wanatuambia huo ni ujinga, ili tukanunue dawa zao ambazo wameleta kutoka Uingereza.
Hey.
Kumbe dawa ya mtoto kuumwa tumbo ni yale maji uliyomuoshea, unampa tu anakunywa, mtoto tumbo linakata, mtoto hewa haiwezi katokea kwenye kitovu. Siku hizi wametuletea eti mafuta yanaitwa mafuta ya samaki ili tukatoe hela. Corona oe ni Ulaya, Afrika corona z.
Amen. Hallelujah.
Sasa usiwaze corona, usiwaze nini? Corona, waza utukufu wa nani? Wa Mungu. Imeandikwa, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Amen. Asante.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Sema.
Simama juu sasa. Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo chochote kibaya nilichokuwa ninakifikiria kwenye maisha yangu hakitatokea tena.
Kuanzia leo chochote kibaya nilichokuwa nakifikiria kwenye maisha yangu hakitatokea tena.
Lolote baya lililokuwa linaendelea kwenye maisha yangu halitaendelea tena.
Lolote baya lililokuwa linaendelea kwenye maisha yangu haitaendelea tena.
Lolote baya lililokuwa limefanyika kwenye maisha yangu halitafanyika tena kwa jina la Yesu.
Lolote baya lililokuwa na kwenye maisha yangu halitafanyika tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Nataka nikwambie jambo moja ukiwa umesimama. Duniani hakuna binadamu anayeweza kuja kubadili maisha yako isipokuwa wewe mwenyewe.
Amina Baba. Yes.
Na ili Mungu akubariki, lazima uanze kufanya wewe, ndipo atakupa watu wengine wa baraka.
Amen. Yes.
Hakuna Mungu kumbariki mtu asiyethubutu kufanya. Ili Mungu akutendee jambo lililo jema, hata tunapokwenda kuomba, wewe kaa kimya uombe, uone kama kuna nguvu itakuja kuingia ndani mwako. Mungu ni wa ajabu. Ibrahimu aliweza kupata baraka nyingi kwa sababu Mungu alikuwa akimwambia toka hapo, nenda huko. Ibrahimu anatii, anatoka. Wakristo wengi nilicho, Muislamu yuko tayari kufia Uislamu wake, Mkristo hawezi kuthubutu. Kukitokea mgogoro kanisani anahama. Wana maneno mazuri ya kutia moyo ambayo hayatendi kazi. Kuna watu wakati ambao Mungu ananipa neema kuwaombea, unakwenda kumwombea mtu, ukimwangalia ndani mwake anawaza mambo mabaya yote, hata moyo wake hajauandaa chembe kupokea juu ya kile unachokwenda, juu ya kile kilichomleta hapa kwenye ibada.
Yo. Yes.
Kuna mtu yuko hapa anatafakari migogoro ya kwenye ndoa, ibada yote kwake haipo.
Yes.
Kuna mtu yuko hapa anatafakari yaliyomtokea kazini, nasema Mungu, tutapata mengine kweli? Nataka nikwambie Mungu amekuleta hapa leo kwa ajili ya jambo jipya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.